Azma ya kujumuishwa kwa uchumi wa vita vya kulinda demokrasia kama masuala muhimu na kiini chake cha kuwania urais kwenye uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Ruto alikuwa akizungumza katika chuo kikuu cha Loyola, Maryland nchini Marekani wakati wa mazungumzo na viongozi wa kidini. Katika hotuba yake, Ruto amesisitiza umuhimu wa uhusiano kati ya mataifa mbalimbali huku akitaja Marekani kama mojawapo ya mataifa ambayo yamekuwa msaada mkubwa nchini Kenya. Ruto aliondoka nchini siku ya Jumapili pamoja na baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wakiwemo magavana Josphat Nanok wa Turkana, Salim Mvurya wa Kwale na kinara wa ANC Musalia Mudavadi.
Our economy has been captured and curtailed and brokered and become exclusionist. And that's why our push is that we must democratize our economy, make it inclusive, bring everybody on board, and ensure that nobody is left behind.
Dr. Ruto described Kenya as a nation of hustlers, those struggling to make ends meet in an economy that isn't always working for them. So it is fitting to me that he would choose as one of his first stops on his tour in America, the city of Baltimore, which is, I think we can all agree, also a city of hustlers and one of the most resilient, scrappy, hardworking places.
Kwingineko, wanaomiliki